Maombi ya Musa yanasababisha Mungu aweke full stop kwanza, amsikilize. Anasema basi sasa Musa, niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya uwe taifa kuu. Musa anasema mimi bila hawa watu siwezi kuwa taifa kuu. Ni kweli unaweza ukaniletea kwa muujiza watu wengine, lakini hawa nimeshikamana nao, ninaomba hawa uwasamehe. Mtu mmoja akapata shida, kumbe kuna mama aliweka sio ombi lake kwenye box, hata sijui ombi lenyewe la ubinafsi. Alafu akasikia mtu fulani amepata ajali na yuko vibaya, yuko hospitali, hata kupona hatujui kama atapona. Mama akaja kwangu kwa kujidai kabisa, mchungaji, namshukuru Mungu, nataka hata nitoe sadaka ya shukrani, Mungu amejibu maombi yangu kwa ile ajali. Roho gani hiyo ya wana wa ngurumo ambao Yesu ameenda kuwahubiri wa dhambi, alafu wale wa dhambi wakakataa kusikia, wakawadhihaki. Waliwadhihaki wale vijana wa ngurumo wawili, Yohana na Yakobo, wakamwambia Yesu, agiza moto ushuke kutoka mbinguni uangamize. Yesu anasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza bali kuokoa. Wewe unayeomba maombi ili mwenzako apate balaa, ninakukemea kwa jina la Yesu. Anasema wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Wewe unaenda kuomba wafe. Utaishi vipi katika dunia ambayo haiwezi kuishi na watu? Na Mungu anasema ukimchukia ndugu yako umemuua. Sasa hapa kama kuna mtu unachukia, uanze kujihesabu wewe ni muuaji wa kwanza. Na ndio maana anasema lazima turudi tukae kwenye alignment ili tuweze kufanya vitu ambavyo Mungu ataona tuko sawa. Hawa watu ni kweli wameabudu ndama, wamechonga ndama, hata Musa mwenyewe amekasirika, lakini Musa bado analia kwa ajili yao. Bwana usiwaharibu.